Uchunguzi wa jeshi la polisi baada ya kuukuta mwili ule uligundua kuwa tarehe 30 mwezi Aprili mtuhumiwa huyu ambaye amekamatwa, yani Musa Hamisi Bakari maarufu kama Buda, alikuwa na mtu huyo ambaye ni marehemu, na walikwenda wakiwa na gari namba T 928 DEY aina ya Suzuki, wakitokea Magomeni wakaenda mpaka Temeke Kijichi na baadaye mpaka kwenye eneo ambalo mwili wa marehemu ulikutwa. Uchunguzi mbalimbali wa kisayansi umefanywa na mkusanyiko wa ushahidi mbalimbali ambao umeweza kulishawishi jeshi la polisi kuwa na sababu za msingi za kuamini kwamba mtuhumiwa ambaye nimemtaja kwa jina atakuwa amehusika na tukio hili, ikiwa ni pamoja na kuzichukua zile pesa ambazo zilikuwa kwenye akaunti ya marehemu kama ambavyo awali nimetaja. Mtuhumiwa huyu atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo kwa hatua zaidi za kisheria. Jambo lingine ambalo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linataka wa ndugu waandishi mfahamu ni mafanikio ya ufuatiliaji katika harakati za kukomesha kama sio kuzuia matukio ya wizi wa pikipiki na baadaye kusababisha kwa baadhi ya watu kupoteza maisha wakati wa kuporwa au kujeruhiwa. Jeshi la polisi limekuwa likifuatilia kwa kutumia timu maalum watu mbalimbali ambao wamekuwa wakijihusisha na matukio haya ya wizi na unyang'anyi wa pikipiki. Lakini limefanikiwa kuwapata watuhumiwa katika makundi tofauti tofauti 23, lakini kupata pikipiki zilizoibwa 39 na nyingi baada ya kuporwa kwenye maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam zimepelekwa mikoa ya Dodoma na Singida. Pikipiki hizi zimekamatwa na baadhi ya watu pia wamekamatwa